Kusikia, lakini tungevumiliana kidogo ili tuwapate majibu ya wale waliouliza maswali. Na mimi uelewa wangu ni kwamba waliouliza maswali wameuliza maswali sio kwa niaba yao, bali kwa niaba ya wananchi. Na mimi niwaambie wanahabari, kazi yenu mojawapo ni kutusaidia kuisikia sauti ya wananchi juu ya utendaji wetu wa kazi. Tukipata nafasi ya kusikia maswali yenu, tunaamini unatoa swali kutokana na kile ambacho umekikuta kwenye jamii kinachosemwa juu ya chama chetu, juu ya serikali yetu na juu ya viongozi wetu. Kwa hatuwezi kupuuza swali hata moja. Kwa ningeomba sasa ndugu zangu msaidie kule nyuma ili waweze kutulia, alafu tuweze kupata nafasi ya kupata majibu. Moja, nianze na ndugu yangu wa mwisho kabisa aliyeuliza swala la tunaenda kwenye uchaguzi serikali za mitaa na kuna mabadiliko, mbona mmekaa kimya? Moja, fahamu kila chama kina utamaduni wake. Hata kuja kwangu mimi sidhani kama mchakato ulitangazwa kabla sijateuliwa, lakini yako mambo yanafanyika ndani ya mifumo ya chama chetu, na hatimaye wakati unaofaa kwa namna ambavyo viongozi wetu wakuu wanaona inapendeza, wanatoa maelekezo na vikao halali vinakaa na hatimaye tunapata. Kwa hiyo ndugu yangu, siwe na shaka. Waswahili wanasema kimya kingi kina kishindo. Lakini sambamba na hilo niunganishe, uchaguzi wa serikali za mitaa kwetu ni kipimo cha uhai wa mashina na matawi. Kwa hiyo chama kimeshaelekeza, na kama nilivyosema pale mwanzo, vikao halali viendelee kwa mujibu wa sheria ili kuweza kupima uhai wetu wa chama, lakini pia ni kipimo kizuri cha kuona matawi yetu na mashina yetu yanafanyaje kazi tunapoingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ni rai ya chama chetu cha Mapinduzi, wajumbe wote halali na wanachama wanaohusika kwenye vikao vya shina na matawi kushiriki kikamilifu tunapojipanga kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa pamoja na kuwatazama wanachama, ili wakati utakapofika wa watu kuchukua fomu za kutuwakilisha katika vitongoji, vijiji na mitaa, inakuwa rahisi tu kuwapa wananchi viongozi au wagombea wenye kubeba dhamana ya maisha yao. Swali la masoko ni miradi ambayo imekuwepo, na kama nilivyosema kwamba tumeanzisha utaratibu huu ambao utakuwa ni utaratibu shirikishi. Chama kitapata nafasi ya kusikia mawaziri, na kama mnakumbuka wakati niko Dodoma nilisema kila wizara itakuwa inatoa taarifa robo yake ya mwaka kwa chama, na lengo chama kielewe na kifanya ulinganifu kati ya kile ulichokisema na kile ambacho chama kinapata taarifa kutoka kwenye mashineri ya chama, ikiwa pamoja na vikao hivi vya shina, matawi, kata na hatimaye kwenye kamati za siasa za wilaya na za mkoa. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba masoko haya yaliyojengwa yalijengwa kwa lengo la kuboresha mazingira ya wafanyabiashara, lakini pia ilikuwa ni lengo la kuboresha bidhaa zinazouzwa ili kuondokana pia na madhara yanayoweza kutokana na bidhaa zinazotandikwa chini ambayo mnafahamu nyote. Lakini tatu ni kujipanga na kupanga mji wetu. Unapokuwa na soko la kisasa unabadilisha utamaduni na watu wanajua wapi waende wakanunue kitu gani na kwa bei gani.
Na miradi hii imetumia fedha nyingi, na sasa kama mnavyofahamu ya kwamba wizara yetu ya TAMISEMI inapita huku na kule kuhakikisha kwamba kile kilichokusudiwa kinafanyika. Na kupitia hadhara hii nazidi kutoa rai ya kwamba wakuu wa wilaya, wakurugenzi wahakikishe masoko haya yanaleta tija iliyokusudiwa, lakini bila kumuumiza mwananchi na kumwongezea gharama, sababu wakati wa ujenzi wa masoko haya kulikuwa na changamoto zingine ambazo zilijitokeza. Unakuta kuna kambi zinashindana, soko liende wapi kwa faida ya kina nani. Wengine walikuja na maelekezo, soko lazima lijengwe hapa, lakini bila kuzingatia idadi ya watu katika maeneo hayo. Kwa hiyo ziko changamoto ambazo hatuwezi kuzikataa ambazo zimeletea pia kutokuwa na ufanisi wa 100% uliotarajiwa, lakini bado fedha ya serikali imewekwa na chama kingetamani kuona fedha inaleta tija, lakini bila kubuguzi wananchi wanaofanya shughuli zao katika maeneo hayo husika. Ndugu zangu, kuna swali limeulizwa, swala la ajira, lakini kuna swali limeulizwa la chama cha walimu juu ya habari ya malipo yao na posho zao. Niseme tu ndugu yangu, chama chetu pia kinaheshimu sana mifumo iliyowekwa. Nikianza kutamka mambo yanayohusu chama cha walimu, hayo yatakuwa mawazo yangu binafsi, kwa sababu ili tupate mawazo ya chama katika ile eneo lazima tumuite waziri anayehusika na hiyo sekta, lazima tukutane na chama cha walimu. Na sisi tunavyoamini ya kwamba kwa sababu chama kina mfumo wake mpaka wa kuchagua viongozi ndani ya chama cha walimu, na hata viongozi wakienda tofauti, chama pia kina utaratibu wake wa kuchukua hatua. Nikisema chama sina maana kwamba Chama cha Mapinduzi, katika ile eneo najibu chama cha walimu. Mimi ningetamani kuheshimu taratibu zao, na pale ambapo wataona, najua Wizara ya Elimu tunaye waziri wetu Mkenda, na sisi kwa tamaduni zetu tayari tumeshaanza kupokea malalamiko na tumeshapeleka taarifa kumtaka waziri atuambie nini kinaendelea juu ya malalamiko haya, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunaamini kwa sababu ni chama kinachoongoza nchi, basi wale nao ni wanachama wetu, hata kama kwa utaratibu wa kiutendaji hawaruhusiwi, lakini Chama cha Mapinduzi kina wajibu pia wa kulinda, kutetea na kupigania maslahi yao. Swala la ajira ni changamoto kubwa, na ndio maana imepelekea Mheshimiwa Rais Dr. Samia kuongeza bajeti ya kilimo, na watu wengi wanatafsiri kilimo kama ni kazi ya watu waliopitwa na wakati. La hasha. Kilimo ni ajira bora na bora zaidi, na hasa kwa kizazi chetu na kizazi kinachokuja, kwa sababu asilimia kubwa ya chakula cha kuilisha dunia inategemea kutoka Afrika. Nyinyi wenyewe ndugu zangu ni mashahidi, vita ya Ukraine na Russia ilisababisha hapa swala la ngano likawa ni mtikisiko mkubwa wa kidunia. Yale ni matokeo ya kilimo. Kwa Dr. Samia mwenyekiti wetu wa chama akawekeza kwa nguvu kubwa, na hapa mwanzoni kama mtakumbuka nimesema katafuta tena fedha nyingine dola bilioni 1 kuinject kwenye kilimo na kushifti kwenda kwenye kilimo cha irrigation ili tusitegemee majira ya mvua. Nafahamu fika namna gani taifa letu limeweza kuhudumia chakula kama mahindi, kama maharage, kama mbaazi na mazao mengine yakiwemo na mchele. Kwa kilimo hiki serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imewekeza nguvu kubwa na kuweka fedha nyingi, na kuna matrekta mengine mengi yanakwenda kugawiwa kwa wakulima ili tuwatoe kwenye kilimo cha mkono kwenda kwenye kilimo cha kisasa, pamoja na irrigation ambayo haitegemei mvua. Ndio maana kuna ujenzi wa mabwawa mengi, na mmemsikia juzi waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Bashe akieleza namna gani ambavyo wanawasihi watu wajitokeze katika mradi wa kuchimba visima vingi zaidi ili tuongeze umwagiliaji Na kutunza maji kupitia mabwawa ili uzalishaji wetu uongezeke. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana. Mmesikia fedha iliyotengwa katika bajeti yetu ya uvuvi ambayo tayari Mheshimiwa Rais kwa ndoto yake ameagiza pia mpaka na mbegu ya ng'ombe kutoka kwenye nchi za Afrika ili kuja kuongeza. Sasa hivi kuna mbegu nyingi sana ambazo zimesambazwa kwenye mbuga zetu, kwenye maeneo yetu ya ufugaji. Hii yote ni kuongeza kasi ya upande wa ufugaji kwenye mambo ya mifugo ya ng'ombe, lakini pia na ufugaji wa kisasa ambao utaongeza tija ya mazao ya samaki na kuongeza ajira. Kwa hiyo hii mikakati yote ukitazama ni swala zima la serikali linavyopambana kutengeneza mazingira mazuri, ikiwa pamoja na kuita na kuongeza uwekezaji, kuhamasisha na kutengeneza sera bora zaidi za kufanya wawekezaji wengi waje Tanzania. Na nyinyi ni mashahidi. Mfano mmoja mdogo tu, utalii. Rais wetu alivyoingia kwenye Royal Tour, watu wengi walisema maneno mengi tu. Lakini sasa hivi kama kuna mtu wa Kilimanjaro anayesikiliza, kama kuna mtu wa Arusha, wa Manyara, kama kuna mtu wa Mara kule Serengeti, kama kuna mtu wa Morogoro, maeneo yote ya utalii, atakuwa shahidi na mtetezi wa Dr. Samia Suluhu Hassan namna gani Royal Tour imeongeza tija kwenye idadi ya wageni ikiwa pamoja na Zanzibar. Hiyo yote ni jitihada za mwenyekiti wetu wa chama katika kupambana na tatizo la ajira. Ukiangalia ule mnyororo wa faida kwenye upande tu wa utalii, kuanzia kutua pale airport kwenda kwenye hoteli, taksi anayotumia, daladala, gari, kituo chake cha mafuta, chakula anachokula, mamalishe, mtu wa mboga mboga, mtu wa matunda, kila kitu unachokiona, mpaka mtu anayetengeneza vifungashio vya vyakula, mpaka kwenye mbuga hizo zote ni ajira. Lakini kama haitoshi, amewekeza kazi kubwa zaidi ya kuboresha mazingira. Na hivi majuzi mtakumbuka waziri wetu wa ujenzi Bashungwa, waziri wetu wa fedha, waziri wetu wa uchukuzi walikuwa na mkutano mkubwa sana Dodoma wa kukutana na wakandarasi wazawa kuona namna gani wanatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuwapa nafasi ya wao kushiriki katika ujenzi wa nchi yao, lakini wakiwa sehemu ya kupata ajira kwa ajili ya kuongeza ajira kwa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo jitihada zipo, lakini sina maana kwamba jitihada hizi zimetatua tatizo. Hapana, tatizo bado lipo, kwa sababu pia wasomi wameongezeka, na haya ni matokeo pia ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kuruhusu elimu bure, kujenga sekondari za kata, kuongeza bajeti ya vyuo vikuu ya kuwawezesha watoto wa maskini wengi waweze kusoma. Changamoto zinakuwepo, lakini bado tunasema kupitia dira ambayo tunaitengeneza sasa hivi, ambayo pia itatuchukua miaka ya kutosha. Ndugu yangu akuuliza ni wapi, dira imeshatengeneza utaratibu kupitia ukusanyaji wa maoni, ambao kuna timu maalum imetengenezwa itakayopita nchi nzima, itachukua maoni katika makundi yote, yawe ya kidini, ya vyama vya siasa, wafugaji. Maoni yao yale yatasaidia pia katika kuboresha ndoto ya Tanzania ikoje, ikiwa inabeba pia na kutatua tatizo la ajira ambalo kwa kweli bado lipo, lakini tukishikamana na kusikiliza na kuweka mkazo katika mikakati inayowekwa serikali kuanzia kwenye sekta yetu ya kilimo, si tu kwamba tutapata ajira, bali hata uchumi wetu utakuwa. Mmemwona Mheshimiwa Rais ameenda nchi nyingi. Leo tunasema zao la tumbaku kuongezeka kutoka kwenye tani 66,000 mpaka tani 124,000. Maana yake nini? Na bei yake imeongezeka pia. Sasa hivi kilo yake sio tena $1, imeshapanda. Mnada wa soko la chai unaongeza pia tija na fursa. Kwa na imani kabisa mambo mengi yatafanyiwa kazi. Na sisi kama chama tunaendelea kuisihi serikali iweke mkazo hasa kupitia wizara yetu ya mipango chini ya Profesa Mkumbo, ambako ndiko ambako tunaweza kutengeneza fursa nyingi zaidi na tukawekeza kimkakati, kwa sababu kwenye uwekezaji kuna aina mbili tunasemaga, kuna labor intensive na capital intensive. Kwenye labor intensive ni aina ya uwekezaji unaoongeza tija katika kuongeza idadi ya wafanyakazi. Kwenye capital intensive ni aina ya uwekezaji unaotokana na mtaji mkubwa unaobeba mitambo ya kisasa. Kiwanda kimoja kina wafanyakazi 20, ni kubonyeza tu, anabonyeza hapa, mfuko mpaka unawekwa, box inawekwa, linafungwa na mashine. Taifa letu tunataka kwenda kwenye labor intensive.
Uwekezaji unaoweza kuongeza idadi ya ajira ili na sisi tuwe sehemu ya taifa linaloweza kupiga hatua kwa wananchi wenyewe kuwa sehemu ya kujenga taifa lao. Ndugu zangu, maswali yapo mengi na nataka yote yaishe, alafu tutaenda awamu ya pili, alafu mwishoni chama kitatoa salamu. Ndugu yangu Christopher amesema sekta ya afya, lakini pia kuna swala la maji, kuna dira nilishalisemea, kuna kupanda kwa nauli. Ndugu zanguni, tunazo mashine zinazo regulate mambo. Kwa mfano kwa swala la upandaji wa nauli, na tulisikia kama chama ya kwamba wahusika wenye mamlaka husika waliitisha wakapata na maoni ya wadau, wakasema wananchi wamefanya nini? Wameshirikishwa. Nafikiri na nyinyi ndio mliandika habari, si ndio? Wanahabari, mbona kwenye hili tena mnakaa kimya? Mimi nimesoma kwenu, nyie si ndio mliandika ya kwamba wananchi wameshirikishwa baada ya kumhoji mwenye mamlaka kupandisha nauli, si ndio? Swali langu kwenu wanahabari, mlimuhoji? Kama leo mnakuja kukioji chama, yule bwana mlimuhoji, wananchi wameshirikishwa kwa kiwango gani? Na kama kweli wananchi wameshirikishwa, je, haya malalamiko yanatoka wapi? Kauli ya chama iko pale pale, maslahi ya wananchi ndio kipaumbele, na hasa kwenye kipindi hiki cha sikukuu ziko taratibu za watu kuongeza gharama, sio tu ya nauli, hata vyakula na baadhi ya vitu vingine. Tungewasihi wenye mamlaka husika wazingatie sana maoni ya wananchi wanaofanya maamuzi, kwa kuwa maoni haya ya wananchi ndio msingi wa uhalali wa chama chetu kupata kura kutoka kwao. Ndugu zangu, kuna maswali ya kuuliza ndugu yangu hapa Malwa, si yuko wapi? Malwa yuko wapi? Rudi ndani sasa nikujibu. Malwa akauliza kwa hisia kali na nikawa nawaza ndugu yangu kuna jimbo analimendea au inakuwaje? La kwanza amesema kuna matobo, kuna matobo mengi kwenye mswada inayohusu mabadiliko ya sheria mbalimbali. Kwanza tufahamu hapa kuna sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, pamoja na marekebisho ya sheria zinazohusu masuala ya vyama vya siasa. Ndugu yangu Malwa, swali hili ni muhimu sana, sio kwako, kwa wanahabari, kwa vyama vya siasa, lakini kwa Watanzania pia. Na swali hili nadhani linataka kujua msimamo wa Chama cha Mapinduzi na kauli yake. Kwamba tayari kupitia makamu wetu mwenyekiti wa chama katika ziara zake amewasihi wananchi washiriki katika utoaji wa maoni. Vyama vinavyosema mswada huu una matundu, una matobo, haujakamilika, vyama hivyo vinapaswa viheshimike kwa mawazo yake na kutambua ya kwamba ndiyo sababu ya kuomba maoni ya wananchi. Kungelikuwa hakuna matobo, hakuna matundu, kwa nini tuende kwa wananchi tena? Kungelikuwa hakuna mapungufu, kwa nini bunge litoe ratiba ya kupokea maoni ya wananchi? Na hiyo ni pongezi kwa serikali yetu ya kwamba imekubali kushirikisha.
Chama kingeamua kujifungia ndani kikasema kinatoa waraka na waraka huu upite, na kwa sababu ndio kinaongoza wabunge wengi, kwa hiyo akasema ndio bungeni. Lakini la hasha, Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kalizia ya kwamba taratibu zote za kukamilisha sheria zifuatwe. Hapa pointi sio kulialia. Yaani nasemaga kwenye siasa hutakiwi kuwa kama honi, ikibonyezwa tu kigusa tu kidogo hapa hapa hapa. Hapana. Kwenye siasa lazima ujenge hoja na ushawishi wenzako. Na maana ya demokrasia, wengi wape, wachache wasikilizwe. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, msimamo wetu kama chama ni kwamba swala hili liko kwenye utaratibu. Yale mapungufu yanayoonekana ndio wakati wetu wa kuyaziba, ndio wakati wetu wa kutoa mapendekezo mbadala ili tufike kwenye hatua stahiki. Ingelikuwa sheria imeshatungwa kasema hatujasikilizwa. Sasa leo bunge linatangaza tarehe, alafu wewe badala ya kupeleka maoni yako kwenye vikao halali unaenda kufanya mkutano mwingine kwenda kulalamika kwamba wale mapungufu yao tumeyaona, basi peleka. CCM oye! Nimewasikia wananchi wameitikia kule. Kwa katika hili wala hakuna sababu ya kusigana. Linahitaji tukae pamoja, tuendelee kushirikishana, tujenge hoja, tushawishiane. Kwa nini unafikiri hili jambo liende hivi, hili jambo liende hivi? Watu wengi hawajui katika haya malalamiko ya hii katiba tulionao na hii sheria ndio imetoa wabunge kwenye idadi ya watatu, si wangapi, wameenda mpaka 100 na kitu. Hii ambayo sasa tunasema haifai. Sasa serikali kukubali kuingia kwenye mchakato, na hii nataka nikuombe sana rafiki zangu na ndugu zangu, mtu anaposema kwamba haoni dhamira ya maridhiano, nashindwa kuelewa. Kwani haya mapendekezo ya kwenda kubadili sheria sio matokeo ya maridhiano? Mikutano ya hadhara inayofanyika sio matokeo ya maridhiano? Viongozi wa kisiasa waliokuwa na kesi na kufutiwa kesi zao sio matokeo ya maridhiano? Mbona tunasahau tena mapema hivi? Tusitake kufanya maridhiano ni yale tu yale unayotaka wewe ndio yawe maridhiano, ila yale ya wenzako yakawa sio mali. Hapana, hapana. Nafahamu tunao tatizo, changamoto kidogo hapa ya mafuta ya helikopta. Sasa inabidi tutafute ajenda nyingine ya kufanya. Na mimi mwishoni nitasema ninatamani sana, kwa sababu mimi hapa nilipo Makonda, wapinzani au watoa taarifa wasipofanya mikutano ya hadhara, umaana wangu na thamani yangu kwenye chama unapotea. Yaani mimi thamani yangu inaongezeka kunapokuwa na mikiki mikiki kule. Huwezi kuwa a good captain kama bahari imetulia. Mtikisiko ule mimi ndio napata thamani kama kijana yuko kazini. Sasa kama wakitulia tu hivi, kama ndio maana watu wasema oh, Makonda kaenda wapi, mbona afanye ziara? Hasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Wenzangu siwaoni. Sasa nimepiga moja ile siwaoni tena. Kwa hiyo ningetumia fursa hii pia, na nafikiri mwisho nitasema nataka niwaalike 2024 twende kazini jamani. Tunakula ruzuku za watu jamani, twendeni mtaani, twende kwenye mikutano. Watu wa taarifa wakienda wakafanya mikutano, na mimi napata thamani, na mimi natoka. Wasipoenda sasa mimi naenda wapi? Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni kwenye hili swala ambalo umelisema la kwamba maliziano kama vile amekufa, la hasha, hapana. Yako mambo mengi yaliyopatikana kwa matokeo ya maliziano, na tusilazimishe kwamba kile unachokitaka wewe tu ndio maliziano. La hasha, maliziano nipe nikupe. Yako mambo yameridhiwa, watoto wanajua kwamba mikutano hadhara ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa imekubalika, matokeo ya maliziano. Ndugu zangu wale sasa hivi wanapigiwa mpaka na saluti, ni matokeo ya maliziano. Wanapokelewa mikutano, wanaeskotiwa, ni matokeo ya maliziano. Na mimi nishasema Tusingetamani kuona polisi wakiwasumbua ndugu zetu wakifanya mikutano, wapewe ulinzi uliokamilika, wafanye mikutano yao kwa hali na morali wanayoitaka. Huko ndio kujenga demokrasia. Na mimi siko kwa ajili ya kupambana na mtu, wala hasha. Tunashindana kwa hoja, tutasema ya kwetu, watasema ya kwao, wananchi watapima. Kwa hiyo ningeomba sana katika ile eneo, nimechukua muda mrefu kwa sababu unajisikia vibaya mwenyekiti wako wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano anaenda kuhudhuria mkutano wa chama cha watu wa taarifa, tena kuwa mgeni rasmi. Unafikiri kwa jambo rahisi lile? Unafikiri wana CCM waliona sawa tu kwamba na wao kule wanamuona mwenyekiti wao, wao hawezi kumfikia. Kafika pale Kilimanjaro anapokelewa na watu wengine, wanakutana na watu wengine, wao wanakaa tu. Unafikiri wali wengine walisikia unyonge? Lakini yale ni matokeo ya maliziano. Mwenyekiti aliamua kuchukua hatua hizo za madhubuti katika hali ya kujenga umoja wa taifa bila kujali chama, kwa sababu yeye ni rais na kiongozi na mlezi wa taifa letu. Sasa tukiacha kuthamini vitu kama hivyo ambavyo pia vilimfanya mwenyekiti wa chama akariski naye kwenye chama chake kwa ajili ya kutimiza azma aliyokuwa nayo, tutakuwa tumtendei haki. Ningeomba ndugu zanguni ya kwamba kwenye maliziano tukubaliane, yako mambo yatakubalika, utashinda, yako mambo wenzako pia watafanya nini, na sio kwa kudharauliana, hapana, kwa kuheshimiana na kwa lengo jema la kujenga taifa letu. Ndugu yangu Malo akaniambia kuteuliwa kwangu ni kwa ajili ya kutafuta uhalali wa kukubalika kanda ya Ziwa, na ndio maana nimeenda kufanya ziara kule, na nafikiri wanasema minong'ono ilikuwa mingi wakati wa uteuzi. Sasa wewe mtu mzito anapopata nafasi, mtikisiko ukosekane kweli? Eti wanahabari tuulizane, yani kilo nilizonazo mimi hapa alafu nipite hapa hala, kweli mtikisiko siwepo? Alafu pia hata walioteua wanapimaje kama wamechukua chombo chuma wamekiingiza kazini? Wanapimaje? Ukimya tu kwamba pako kimya, wewe mwenyewe utasema ah, pamepoa, hamna hata kinachoendelea hapa, wamekosea. Yani sikilizeni ndugu wanahabari, mjadala kwenye siasa, stori za kwenye vijiwe ndio afya ya siasa yenyewe. Tena ilipaswa Chama cha Mapinduzi kiwe kinalipwa pesa na makampuni haya yanauza bando, kwa sababu moja ya habari zinazofanya mabando yanunuliwe sana ni za Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi uteuzi wangu mimi na imani unajenga kwenye falsafa niliyosema siku ya Dodoma. Chama chetu ni chama kinachobadilika kutokana na wakati. Chama hiki kiko dynamic, hakiko static. Chama kinachokubali kukosolewa na kujikosoa. Ndio maana hapa nimesema uliza maswali ya aina yoyote. Vinginevyo umesikia ndugu zangu wanahabari, tujikite kwenye yale niliyosoma. Sisi hatuna uoga huo. Kwa sababu tunajua kazi iliyofanywa na Dr. Samia ni nzuri na njema, na ndio maana tuna uwezo wa kukubali pale tulipoona mapungufu na tukajisahihisha, kwa sababu ni taratibu ya chama chetu, lakini pia kutetea na kupigania pale ambapo tunaamini tulifanya kitu sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, nikiunganisha na kwa ndugu yangu hapa ya kwamba lengo la uteuzi ni kama teuzi zingine ambazo zinafanyika. Mahitaji ya wakati yanakufanya fulani awepo hapa, yakibadilika nyakati na mahitaji yake na anataka hitaji nyingine, basi. Kwa sababu binadamu pia tumeumbwa kwa tabia, muonekano, haiba, ability na mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuwa na jambo mahususi unataka kulifanya, unaangalia, na ndio hazina ya chama chetu. Na ndio maana mimi siku zote nawaambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na watu wengine wote, usimdharau mtu kwa sababu ametoka madarakani. Usimtupe mtu kwa sababu leo sio kiongozi. Hapana, tabia ya chama chetu kinaweza kumchukua mtu yeyote. Nyinyi wote ni mashahidi. Tusiende mbali, nenda kwenye historia ya Comrade Mangula. Kawa katibu mkuu wa chama, Karudi zake Njombe kwenda kulima. Mahitaji yalipofika akatoka shambani kaja kwa makamu Tanzania bara wa Chama cha Mapinduzi. Nyote mnafahamu Mzee Msekwa alikuwa spika wa bunge, lakini wakati ulipofika akachukuliwa akawa makamu wa Chama cha Mapinduzi. Nyie mnamfahamu Comrade Kinana alistaafu siasa, wakati ulipofika akaitwa. Kwa ni utamaduni wetu kama chama, kinapoona jambo hili tunahitaji aina fulani ya siasa tuifanye, basi wanatafuta mtu wa aina hiyo, na kwa sababu hazina wanayo wanamweka mbele, anachapa kazi. Wakati mwingine ukifika anachukuliwa mtu mwingine. Kwa hiyo tusiwe na ile mbona umekuja wewe kwa ajili ya kanda. Hapana. Na kwa taarifa yenu, moja ya maeneo ambayo yamefanya Dr. Samia amefanya kazi nzuri, wanahabari nyinyi mashahidi, ni kanda ya Ziwa. Kapeleka miradi mingi, kapeleka fedha nyingi. Ule mradi tu wa Magufuli Bridge ile ni mradi mkubwa sana. Mradi wa meli zile mafahamu, meli ya mizigo ni miradi mikubwa sana. Sasa anaungwa mkono kwa sababu amemteua Makonda, anaungwa mkono kwa sababu amefanya